Zoezi hilo la uchangiaji wa damu limeongozwa na katibu tawala wilaya Wete Bi Mkufu Fakiali, ambaye amewasisitiza viongozi na chama wa jumuiya hiyo kujenga utamaduni wa kuchangia damu mara kwa mara ili kuokoa maisha ya wagonjwa hususan mama na mtoto.
Hali halisi ya wananchi wetu, kujua wanachama wetu, kujua namna gani wananchi tunawapatia haki zao na kuona huduma za kijamii wanazipata vipi. Tumewasikia pale sote tulikuwepo, Lakini pia tumechangia damu kwa hiari. Sasa hii inamaanisha nini? Ni mkakati katika jumuiya ya wanawake Tanzania kuhusu kuimarisha masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa ili kutimiza malengo, dira na shabaha ya jumuiya katika kutatua changamoto za wananchi wake.
Mapema mwenyekiti wa UWT wilaya Wete Bi Mtumwa Juma amesema wakati wakiadhimisha sherehe hiyo ni budi kukumbuka swala kushirikiana katika malezi ya watoto, huku msaidizi daktari dhamana hospitali ya Wete Bedwi Nasoro akishukuru jumuiya hiyo kwa kujitoa kuokoa maisha ya wagonjwa kwa kuchangia damu.
Tujitahidi katika malezi, kwa sababu malezi ndio yanayokomboa nchi. Hawa watoto ni taifa la kesho, hawa wagonjwa ni taifa pia. Hao ndio waliokuwa viongozi wa kusimamia serikali, jumuiya, chama, kila kitu.
Wagonjwa ni wa watu wote na hospitali ni ya watu wote. Kwa hiyo na wao wawe na moyo wa kuja kusaidia kama vile walivyokuja leo na siku zilizopita Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana kwa misaada yenu na kutujali na kututhamini.
Nawapa shukrani, Mwenyezi Mungu awawezeshe.